CCM si mali ya serikali, ila serikali hizi zinatokana na CCM. CCM hatupokei maelekezo kutoka serikalini. Serikali haiagizi CCM. CCM inaagiza serikali kupitia sera zake, ilani zake na ahadi zake zilizotolewa na viongozi mbalimbali, mgombea urais, mgombea mwenza, wabunge, madiwani. Ndio kazi yetu. Na wanaokwenda kuomba kura si serikali, ni CCM. Sasa serikali, msithubutu kutunyang'anya hiyo haki. Kazi ya kusimamia sera, kazi ya kusimamia ilani, kazi ya kusimamia maelekezo, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Pale serikali inapofanya vizuri, ndugu mwenyekiti, kila mwana CCM ana wajibu wa kuisifia serikali, ana wajibu wa kuitetea serikali yake. Lakini pale serikali inapokuwa na kasoro, utekelezaji unapokuwa na mapungufu, wana CCM tuna wajibu wa kuwasemea wananchi kuhusu kasoro hizo. Na tusiseme kasoro kwa kufoka, tusiseme kasoro kwa kukejeli serikali zetu. Tuna vikao vya chama, watendaji wa serikali wako kwenye vikao vyetu vya chama, tutazungumza nao, tutawaambia, tutawaelekeza yale yanayosemwa na ilani. Na ni matumaini yangu, nimemsikia mara kadhaa Mzee Mkapa akisema semeni serikali ya CCM. Bahati mbaya siku hizi watu hawasemi sana juu ya serikali ya CCM au ilani ya CCM. Lazima muishike ilani vizuri na muisemee vizuri. Tuiunge mkono serikali. Si sawa kwa mwana CCM kwenda hadharani kuisema serikali yake vibaya, si sawa. Lakini CCM ina wajibu wa kuisimamia serikali. Na leo nimesoma katika marekebisho, ndugu mwenyekiti, ya katiba inasema kila miezi 6 kutakuwa na vikao vya chama vya kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na hapo ndipo mahala pa kuzungumza. Watakuja watendaji wa serikali, watatoa maelezo. Wana CCM walio karibu na wananchi watasema mnafanya kazi vizuri, hongereni, au kuna kasoro hii, karekebisheni. Mwisho, ndugu mwenyekiti, chama hiki chama kikubwa, chama hiki kina historia. Penda usipende, chama hiki kinakubalika na Watanzania. Lazima CCM ibaki kuwa.